Au wengine. Mimi kwa upande wangu ndo wanawakosea heshima viongozi wetu wa juu. Haiwezekani waziri mkuu aongee alafu mtu mwingine uje uanze kujadili kauli ya waziri mkuu. Kwa hiyo tumeona hilo vile vile tulizungumze, lakini kuna jambo tunataka tuiombe serikali. Ndugu zangu wote tunajua kwamba kuna eneo pale serikali italitoa la Kitalu C na tenda itatangazwa, lakini tunaomba wazingatie mipaka kutokugongana na wachimbaji wetu wadogo. Yaani tunaomba mtu atakaomba kwamba kuna wachimbaji wadogo ambao wanaendesha shughuli zao kwenye mji, kwa lazima wazingatie taratibu zote. Kwa tumesema hilo nao vile vile tunawakumbusha serikali, tenda imeshatolewa, chochote kitakachotokea, lakini bado waangalie hawa wachimbaji wadogo wadogo ambao hawana shamba, hawana chochote zaidi ya hapo juu. Ukiwa kwa namna yoyote pale juu, ujue ndio umeua mji wetu wa Mirerani. Tunaamini busara zitatumika, tunaamini hekima itatumika, lakini kwa wale watakayekuja pale, kama watawekwa hapo wawekezaji, tunawasihi vile vile vijana wako Mirerani. Kama wana Mirerani bado tunaisisitiza serikali, kuna sauti nyingi zinasikika huko, wengi wanapinga ujenzi wa hapo, lakini wanapinga bila sababu za msingi. Kwa hiyo tumesema vile vile tutumie hafla hii kidogo kueleza serikali kwamba tunaamini msimamo wao ni thabiti na tunaamini hawatayumbishwa. Kama waliona kuna sababu ya jengo lile kujengwa hapa na shughuli zote za madini kufanyikia Mirerani, hiyo sababu ni ya msingi. Ni watu wachache tu wenye ubinafsi ambao wanaona hizo shughuli zipelekwe sehemu nyingine. Lakini vile vile tunataka tuwaambie hao watu, kauli ya waziri mkuu, kauli ya mheshimiwa rais ni kauli ambazo hazitakiwi zijadiliwe. Ni jambo la utovu wa nidhamu kujadili kauli ya waziri mkuu, kujadili kauli ya rais. Waziri mkuu ameshatoa maelekezo biashara za madini Mirerani, rais akapigilia msumari, waziri wa madini akaongea. Wewe mtu mwingine ambao unajadili, kimsingi kwangu mimi naona ni utovu wa nidhamu, kwa sababu hao ndio viongozi wetu wa ngazi za juu, lakini wanashauriwa, yani wanawashauri wa kutosha. Tunaamini wameshauriwa, wamefanya utafiti. Kwa wale wanaopinga, kimsingi sisi kama watu jamii ya Mirerani hatukubaliani nao kwamba kuna kila sababu shughuli za madini kufanyikia katika mji wetu wa Mirerani. Ukiangalia vitu vingi viko chini. Ukiangalia hao wengine wanaotaka huko, kwao kuna kila kitu, lakini fedha zote wanazipatia hapa kwetu. Kwa hiyo tuna hilo nao tumesema tuiombe serikali ishikilie msimamo.
Tenda Kitalu C imetangazwa na wakati wowote serikali itapata mwekezaji, lakini sisi tulikuwa tunaisihi serikali iangalie kwa makini sana eneo la Kitalu C. Kama tunavyojua ndo shina la uzazi limeelekea hapo. Watu wa block B wanapiga njia zao zikielekea Kitalu C, lakini pia watu wa block D nao wanapochimba njia zao zinaelekea Kitalu C. Tunaiomba serikali izingatie sana hilo kwamba Tanzanite inachimbwa kwa kufuata mikondo. Sasa ukubwa wa eneo jinsi ulivyo wa Kitalu C, basi usisababishe ukaenda mpaka chini, ukaenda ukakata njia za wachimbaji wadogo wadogo ambao wanafuata mikondo ya uzazi ambayo kiuhalisia yote imezama ndani ya Kitalu C. Kwa hiyo tunaiomba serikali, tunaomba waziri kupitia Habibu za rejea, kama wachimbaji wadogo wanavyoongea kila siku kwamba Tanzanite inachimbwa kwa kufata mkondo na Tanzanite haichimbwi kwa kufata mipaka ya eneo la mistatili. Hapana, inafata mkondo. Kwa hiyo tunaiomba kabisa wizara husika iangalie hilo kwa makini, anayekabidhiwa hajue hilo kwamba anakwenda kuchimba, lakini atakuwa na majirani zake wachimbaji wadogo ambao na wao wanachimba kwa kufata mikondo ya Tanzanite, na mikondo mingi ya uzazi inaelekea ndani ya Kitalu C. Kwa hiyo tunaiomba serikali izingatie hilo. Wakiwaondoa wale, maana yake nini? Maana yake tumesababisha Mererani irejee ile ya kipindi ile ambao watu waling'oa mpaka mabati wakaondoka. Itasababisha Mererani njaa itakuwepo, tutasababisha watu watakimbia, na tutaona tutakuwa tuna faida tena yoyote ya wachimbaji wadogo kuendelea kufanya kazi pale. Kwa hiyo tunaiomba serikali kabisa izingatie hilo, iruhusu Tanzanite ichimbwe kwa kufuata mkondo. Eneo ambalo litakuwa saizi yake, lakini na eneo lingine linalobaki pia wachimbaji wadogo wadogo nao wakigaiwa na wakaendelea kuzalisha nalo sio mbaya. Lakini kingine ningependa kuongelea uwekezaji unaoendelea kwenye eneo la Tanzanite City. Serikali tayari imeshaleta pesa, tunashukuru sana kwa hilo, na watu wa Mererani wameendelea kupata imani kwamba sasa eneo la Tanzanite City inaendelea kujengwa, lakini pia madini ya Tanzanite yataendelea kupatikana hapa hapa Mererani kama Mheshimiwa Rais alivyotangaza, kama Mheshimiwa Waziri Mkuu alivyosema. Naamini yote haya yatafanyika hapa, na bado na sisi tunasisitiza hivyo hivyo kwamba mianya yote inayofanyika Kwa namna yoyote ile basi iendelee kudhibitiwa. Naamini wanadhibiti, lakini waongeze nguvu zaidi kudhibiti kuhakikisha Tanzanite inahusika hapa Mererani na ya mauzo yake yote yanafanyikia hapa. Asante.
Viongozi wenzangu, kutokana na hali iliyoko kwa sasa baada ya kutangazwa kwenye gazeti la serikali kuhusiana na Kitalu C kutafuta mwekezaji, mimi nawaomba viongozi wenzangu tushirikiane katika hali ya kuweza kuondoa migogoro iliyoko ndani ya mji wa Mererani. Tuelekeze nguvu zetu zote kwa ajili ya kuweza kupambana na Kitalu C, mipaka ya Kitalu C isisome chini ya ardhi, chini ya ardhi kusiwe na mipaka. Nikimaanisha kwamba endapo mwekezaji akija akapewa Kitalu C alafu akakata migodi iliyoko ndani ya Kitalu C, tayari njaa itakuwa imeingia Mererani na kusababisha watu hawataona thamani ya viwanja vilivyoko hapa, na mwisho wa siku watu watang'oa mabati, watang'oa mbao, watauza kama ilivyotokea mwaka 2007. Kitu ambacho kwa sasa nguvu kubwa viongozi tuachane na kuibua migogoro iliyoko huku mtaani. Tuelekeze nguvu kubwa Kitalu C, kuishauri serikali na kuwaomba waziri wa madini pamoja na kumwomba waziri mkuu na rais kwa ujumla, ili waweze kuruhusu kwamba chini ya ardhi kusiwe na migogoro kule migodini. Wachimbaji wadogo wadogo waruhusiwe kuchimba mahali popote, ila watakapoweza kutobozana kuwe na mwafaka ambao unatumika mpaka sasa kupitia Marema na sehemu nyingine. Lakini tuachane na masuala ya kuendelea kusubiri tu kuibua migogoro iliyoko mitaani na tukasahau mambo ya msingi ambayo yanaweza yakasababisha Mererani yetu kutetereka, ikiwemo mipaka ya Kitalu C ambayo ni chini ya ardhi.
Kwenye maeneo yetu ambayo tunaongoza sisi, baadhi ya vitongoji ambavyo nilihudhuria nilijaribu kushauri. Tuna aina mbili za ulinzi: ulinzi jirani na ulinzi shirikishi. Sasa ulinzi shirikishi ni sisi wenyewe kuhakikisha kwamba tunalinda, aidha tuchague watu special, lakini mtu ambaye hahusiki kwenda anaona ana kazi nyingi, basi achangie kiasi fulani ili watu waweze kufanya kazi. Lakini jirani, kila nyumba ilinde kwa zamu ili tuendelee kuwa salama. Polisi kama polisi hawezi kupita kila eneo katika mtaa wetu, haitatokea. Lakini kumaliza masuala ya uhalifu ni vizuri tukashirikishana sisi kwa sisi ili tuweze kujilinda na maeneo yetu yawe salama. Kuna mtindo wa kukata paa vijana, na kuna vijana ambao walipata msamaha ndio wanatusumbua sana. Tufanyeje ili tuweze kuwa salama? Ni kuhakikisha kwamba tunatumia wananchi wetu, tuitane kwenye vitongoji vyetu, tuelezane tufanyeje ili tuweze kuwa salama, ili swala sio la kiongozi wa mtaa mmoja na wengine